Bana, hapa ni time yako ya kuwa covered na stori zote kali zinazokuwa zimehappen kila kona mtaa kupitia PerfectoTV. Mimi naitwa Perfect Crispin na hizi hapa ni headlines. E bana, Kevin Bosco anasema kwamba hajivuni kabisa kushoot video ya Siwezi ya Baraka Da Prince. Kiaje? PerfectoTV imepiga story na Kevin Bosco. E bana, pia Diamond Platnumz anaamini kwamba thamani ya deal alilolipata ni kubwa na hajawahi kupata msanii yoyote yule wa Bongo Flava kabla na baada ya Tanzania kupata uhuru. Man. E bana, pia leo kupitia PerfectoTV, mshindi wa pili wa shindano la Forever Video Challenge amepata mchongo wa kushuti official video ya Forever by Ruby. Tunadondoka pande za 254 pande za Kenya kwa director Kevin Bosco JR. Huyu ni director ambaye ameshafanya video nyingi sana za kina Cap Mula, Neo Mitego, Ruby na nyingine kibao. Lakini moja kati ya kitu ambacho mchiza anajutia ni kwamba katika video ambazo anajutia kabisa kuzifanya na kuzitoa ni video ya Baraka Da Prince. Ngoma inaitwa Siwezi. Kwa nini anajutia kuitoa? Anapiga story na PerfectoTV.
Baraka alikuwa anafaa kuja on Wednesday, Jumatano, lakini akasusia akakuja ile siku tulikuwa tunafaa kushoot, of which I was on set, lakini alikuja jioni, tulikuwa tunafaa hiyo shoot ilikuwa inafaa kuwa a day shoot ya mchana, alikuja jioni. Hiyo kuja jioni, I only had like 3 hours za kushoot. I shot that video in 3 hours. I swear I did that video in 3 hours. Challenge ilikuwa because the lighting zenye nilikuwa nimeorder zilikuwa zafaa kuwa za mchana, ukiangalia shot zingine ni za usiku, so that was a challenge. Script hatukutumia ile ilikuwa inafaa because ukiangalia ile nyumba ilikuwa it was like an empty house, so script ilikuwa inafaa kuwa msichana ule model alikuwa anafaa kuwa amechukua, wamekosana, amechukua kila kitu kwa nyumba. Baraka the Prince ametoka mahali ametoka, and then amekuja amepata nyumba imefagiliwa kila kitu. That was the script, of which hamkuona kwa hiyo video because sasa alikuja usiku. That means the script was jeopardized, iliharibika. Nakumbuka hamkuona shots za gari ikimove kwa sababu ilikuwa tayari ni jioni saa 12, so that means nilikuwa na only 15 minutes ya kushoot hiyo scene. That means ningesema naongezea drone ile shot ya juu ya akidrive, tayari ilikuwa ni usiku. Kulikuwa na location ya a shopping mall hatukuifanya, shot ya highway hatukuifanya, so si tulifanya only one location hapo nje ya nyumba na nyumba ndani. Alipofika Baraka hakuwa na nguo, alikuwa lazima aende kwa kinyozi. Amefika saa 10 jioni, aende kinyozi, aende akanunue nguo. Village Market is a very expensive place in Nairobi, in Runda area, Gigiri, if you guys know about that. It was very expensive. Actually that video was very expensive despite of tulifanya. Yani hiyo video haikai venye alispend a lot of money, alispend a lot of money, but video because of we had to do it in a rush, ilitokea vile ilitokea. I'm not proud of that video. I sitakudanganya, I'm not, ana hata siwezi sema hata nilifanyia hiyo video because I know hiyo video venye ilikuwa inafaa kukua. Hiyo video ni kama amespend more than dola 8,000, but ukiangalia venye inakaa because of time na everything zilikuwa zishaanza kurudi, inakaa ni kama ya dola 1,200 ama dola 3,000.
And that's it kupitia PerfectoTV. Ni Kevin Bosco kutoka pande za 254. To drop katika story nyingine. E bana, sasa hivi mchizi wetu Diamond Platnumz yuko pande fulani hivi za Nyamwezini kupiga tour yake ambayo inaitwa From Tandale to the World Tour. Lakini kabla mchizi hajaenda kupiga tour yake, alitoka kusaini bonge moja la deal na kampuni ya mtandao wa simu. Na hilo deal lake lasemekana kwamba limezidi zaidi ya milioni 600. Diamond Platnumz kupitia PerfectoTV.
Mimi naamini kwanza dili yangu mimi ndio dili ya kwanza je kufanyika Tanzania nzima tangia ianze, yani katika swala la kiusanii, endorsement ambayo nimepata hakuwahi msanii yoyote Tanzania kuipata tangia tasnia ya muziki wa Bongo Flava umeanza. Inawezekana sio Bongo Flava tu, muziki mzima wa sanaa umeanza, ndio ya kwanza. Contract nilikuwa nao na ukubwa wake kuanzia kwenye kazi na kwenye malipo haijawahi. Hata kwanza kabisa hawajawahi kufanya hivyo, mara ya kwanza kabisa kuendozi mtu wa hapa Tanzania. Lakini kazi ukienda kwenye matangazo na ukienda katika malipo haijawahi kufanyika kabisa, haijawahi kutokea hata kwangu mimi. Yeah. Hey bro, hamna kitu cha bure kabisa. Tifa, mama na kuna watu wengine pia, mama Lati pia, ushaelewa. Hivyo so kila mtu amepata contract. Lazima ifike time makampuni mengine pia itazame mfano. Wasanii au watu wenye influence au watu maceleb au wanaofanya kazi za sanaa wanaofahamika, kupitia wao tunaweza kufanya kazi na makampuni na tukaweza kutangaza bidhaa zao au tukawasilisha maelezo au habari wanazozitaka wao kwa wananchi. So lazima ifike hivyo, kwa sababu nafikiri muziki wetu ulipofikia sasa hivi, kama sasa hivi social networks zina nguvu sana. Na social networks ambazo zina nguvu ni zinaendana na wasanii, ndio zinaanzaga kwanza hizo na maceleb tofauti tofauti. So kupitia sisi pia tunaweza kuwa kwa mfano bora wa kutangaza bidhaa zao, kuwasilisha ujumbe zao wanataka kuwapa wananchi.
E bana, kama ulikuwa hujui ni kwamba Diamond Platnumz ni msanii pekee tangia muziki wa Bongo Flava uanze na pia Tanzania ipate uhuru ameweza kupata deal refu kama ile hapa. So kitu kizuri kwa ajili yake. To drop katika story nyingine.
Bana, wiki chache zilizopita Ruby na timu yake waliandaa shindano la Ruby Forever Challenge. Hili ni shindano ambalo aliwapa madirector fursa ya kushoot video zao na idea zao kwa ajili ya kushoot video ya Forever ya Ruby. Au vipi? Wamepatikana mshindi na mshindi atasepa na milioni karibu 5 hivi. Saleh Gadau kapiga story na PerfectoTV.
Baada ya wiki kadhaa za kinyang'anyiro cha Forever Video Challenge, hatimaye leo tumempata mshindi ambaye ni Director Eli MD. Huyu atapata kitita cha shilingi milioni 2. Pia japo haikuwa official, mshindi namba 2 ni Director Didi ambaye kwa sisi tumeona uwezo wake ni mkubwa sana na tumeamua kumpa nafasi ya kufanya official video ya Ruby. Tutamfinance na ndio atakayefanya official video ya Forever. Haikuwa kwenye plan kumfinance afanye video wala kwamba kuna yeyote ambaye angefanya video ya Forever, haikuwa kwenye plan, lakini huyu bwana akatushawishi, tumeona tumfinance afanye official video ya Forever. Amefanya video kali sana kiukweli, si wenyewe tumeielewa sana, lakini japokuwa kura kwa upande wake hazikutosha na vigezo vyetu vya mshindi ilikuwa ni kupata kura nyingi.
And that's it kupitia PerfectoTV, sehemu pekee ambapo unapata stories zote kali ambazo zinakuwa zimehappen kila kona ya mtaa. Mimi naitwa Perfect Crispin, ni point msingi. Unaweza kunifollow kupitia akaunti yangu ya instagram.com, twitter.com, facebook.com na pia kutembelea website ya www.perfect255.com kuweza kupata latest details. Au vipi? Mpaka next time, mimi naitwa Perfect Crispin. I'm out.